Lakini kwa ujumla niseme hongereni sana kwa huduma mlizotoa. Sote tunatambua kwamba malengo tuliyojiwekea kuhusiana na afya ya mama na mtoto hayataweza kufikiwa bila ushirikiano thabiti kati yetu serikali na wadau mbalimbali katika utoaji wa huduma za afya hapa nchini. Ni jambo la kusikitisha kuona tunarudi nyuma kwenye suala zima la vifo vitokanavyo na uzazi. Tanzania ilishapiga hatua katika jitihada ya kutimiza lengo namba 4 na lengo kati ya malengo ya milenia. Hairidhishi kuona kuwa wakati dunia imeshaanza utekelezaji wa ajenda ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030, Tanzania bado inapoteza kina mama 556 kutokana na vifo kwa kila vizazi hai 100,000. Hii ni idadi kubwa mno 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 mno. Na sababu ya hii mengine labda ni vifaa, ukosefu wa vifaa, utaalamu, vifaa tiba na mengineyo, au mazingira mazuri ya afya hasa vijijini, lakini pia utaalamu nao wakunga wenyewe. Kwa hiyo kila upande uangalie kasoro ziko wapi na kila upande urekebishe kasoro. Sisi serikali tumeanza kurekebisha, kama nilivyosema, bajeti mwaka huu tumeipandisha zaidi ili kutoa fursa nzuri kwa huduma za mama na mtoto. Kwa hiyo na kwa upande wenu professionalism, naomba na nyinyi mjitizame. Nimefurahishwa na kauli ya ndugu Rais wa TAMA aliposema kwamba sasa kutokana na haya yanayotokea, ukunga iwe ni profession iliyosimama yenyewe. Na mimi naunga mkono hilo. Mimi naunga mkono hilo. Kwa sababu tutakapoiweka kama profession ya peke yake, tutakuwa na watu ambao wamebobea katika ukunga na watafanya kazi zao katika profession yao. Ingawa uuguzi nao utakuwa ni part ya masomo, lakini si profession pamoja na ukunga. Ukunga iwe profession peke yake. Linavutia kulisikia, na kwa hali tuliofikia nadhani tuende huko. Ndugu zangu, ukilinganisha yani takwimu za nyuma, tulikuwa tuna vifo 432 kwa kila vizazi hai 100,000, lakini tumeongeza sasa tuko 556. Hebu kila mtu ajisikilize mwenyewe. Tuna watoto wetu au wakunga wanafunzi, nyinyi bado hamjazaa, lakini jifikirie wewe ni mkunga mwenyewe, lakini unakwenda unaingia labor room, kile chumba kile kikubwa, lakini huko nje mama na baba wanakusubiri utoke na kitoto pamoja na mume wako. Wanaletewa kitoto kimenyooka, mama amenyooka, hakuna kitu. Nani anapenda kuona hiyo hali? Sasa kama hatupendi kuona hiyo hali, kule kwetu unapelekwa, unaingizwa leba, mama baba wako nje wanazunguka hivi, wanangojea taarifa. Akitoka mkunga anaulizwa, vipi, tayari bado? Ah, bado kidogo. Mungu wangu we, wako hivi. Yaani ule uchungu wanakuwa nao wewe kuliko wewe uliokuwa naye ndani, uliokuweko ndani. Lakini mkunga akitoka na akimwambia amejifungua salama, mtoto wa kike au mtoto wa kiume, unasikia kigelegele huko kinatoka. Mama aliyekupeleka wewe hospitali ambaye ni bibi waliyezaliwa anapiga kigelegele kikubwa kwa furaha. Na huko nyumbani umeandaliwa vitu vizuri, ukifika unapikiwa, unatengezwa maji ya moto nini, yani na mtoto anavyotunzwa kuleta mtu mpya duniani ni furaha na ni fahari kwa wazazi, lakini pia kwa wazazi waliotuzaa sisi. Sasa inasikitisha kuona kama umeattend, umehudumia wazazi 10 usiku mmoja, watatu wametoka negative, uhai umepotea. We mkunga unajisikiaje? Unajisikiaje? Kwa hiyo ndugu zangu, naomba sana yale mapungufu ambayo tunayatenda sisi tuyapunguze, na serikali upande wetu tutajitahidi kuweka Vifaa vya kutosha na yale yote yanayotakiwa ili kupunguza vifo vya mama na watoto. Natambua kwamba Wizara ya Afya imeshachukua juhudi za maksudi kwa kuandaa mpango mkakati unaobainisha maeneo makuu matatu ambayo ni huduma ya uzazi wa mpango, huduma wakati wa ujauzito na huduma wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua. Mpango huu wa mwaka 2016 hadi 2020 unalenga kuboresha afya ya uzazi, watoto na vijana pamoja na kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kufikia 292. Tuna kazi kubwa. Hata 292 ni kubwa, lakini basi tutoke 556 tuje huku 552. Sasa hiyo kazi iko kwetu. Serikali kwa upande wetu, wakunga kwa upande wenu, watoa huduma za afya kwa upande wenu. Kwa hiyo naomba wote tushikane mikono, tufanye hiyo kazi ili tunusuru maisha ya watoto na wanawake wenzetu. Ni dhahiri kuwa malengo haya hayawezi kufanikishwa na serikali peke yake, ila kwa kushirikiana wadau wote, na wadau muhimu zaidi ni nyinyi wakunga. Wizara ya Afya mna jukumu la kuhakikisha mpango mkakati huu unaueleweka na wadau wote na kuhakikisha unatekelezeka kwa vitendo na kwa ufanisi. Ndugu zangu wakunga, mchango wenu katika kutoa huduma za afya ya uzazi ni mkubwa na mna jukumu kubwa la kuhakikisha kuwa kiwango cha kutumia uzazi wa mpango kinaongezeka kutoka asilimia 32 ya mwaka 2015-16 kwa takwimu za TDHS hadi kufikia asilimia 45 mwaka 2020. Tutakapofanikiwa kuongeza kiwango cha utumiaji wa uzazi wa mpango, basi itasaidia pengine kupunguza vifo kutokana na uzazi wa hapo kwa hapo, lakini pia utasaidia kumpa mama fursa ya kufanya mengine ili aweze kutunza familia yake. Hivyo nitoe rai kwenu kuhakikisha mnahamasisha jamii kutumia huduma za uzazi wa mpango wakati mnapowatembelea katika maeneo yao, mnapowahudumia kwenye kliniki za afya ya mama na mtoto, na wakati wa ujauzito, kujifungua na wakati wa kuhudhuria kliniki ya watoto. Nimefurahi kusikia kuwa wateja wa uzazi wa mpango 357,244 walifikiwa kupitia huduma za mkoba na wateja 2,509,280 walifikiwa kupitia huduma zinazotolewa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Huduma hii imeongezeka kutoka asilimia 27 mpaka asilimia 32 ya sasa. Ni mwendo mzuri, hongereni sana watoa huduma. Lakini pamoja na mafanikio hayo, bado idadi ya watumiaji wa huduma hizo ukilinganisha na wanaopaswa kutumia bado iko chini, na hivyo tunalazimika kuongeza jitihada ya kufikia malengo yetu ya asilimia 45 ifikapo mwaka 2020. Mama zangu wakunga, wote tunafahamu vifo hivi vya kina mama wakati wa ujauzito vinaweza kuepukika. Kifo ni kazi ya Mungu, Mungu ametuandikia. Lakini vifo vingine vinaweza kuepukika. Vifo vingi vya wakina mama wakati wa kujifungua vinaweza kuepukika. Ukienda vijijini huko Uswahilini kwetu, kwa sababu ya ukosefu wa huduma, ukosefu wa vifaa na mambo mengine, huko nyuma kulikuwa kunatokea vifo vingi vingi. Nadhani kuna wakati wanawake walipaza sauti kulalamika, kwa nini tukijifungua tunakufa? Lakini tukajikonsolo kwa kusema kwamba, na tunaambiwa ndio maandiko ya dini, kwamba ukifa wakati unajifungua basi we ni wa peponi moja kwa moja, kwa sababu ulikuwa unakufa wakati unafanya kazi tukufu aliyoileta Mwenyezi Mungu. Lakini pepo itakuja zaidi kwa mama na mkunga, tukitoka na mtoto amezaliwa vizuri, ana afya, na mama na mtoto ametoka vizuri, hapo pepo itakuja zaidi.
Kwa hiyo naomba tujitahidi sana kufanya kazi kwa pamoja na kupunguza vifo hivi. Vile vile utoaji wa chanjo ya pepopunda, kupimwa wingi wa damu, kupimwa protini kwenye mikojo, kupimwa virusi vya ukimwi na kaswende na kupewa matibabu kunaweza kuokoa maisha ya wanawake wengi na watoto wanaozaliwa. Tusiripue ndugu zangu, kwa sababu saa nyingine unakwenda kliniki unamkuta mtoa huduma akishakupiga lile bomba la tumbo hivi puu, anavuta gamba lako anakujazia, hakufanya mengine, na pengine utaambiwa unapajua pale pale fulani, nenda kapime mkojo, ripu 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 ripu. Kwa hiyo tusiripue, ujue kwamba ukiokoa huu uhai na Mungu anakuandikia yake, na ukiripua pia Mungu anakuona. Lakini ujue unalomfanyia mwenzio leo, kesho linakuja kwako. Sisi pia tuna watoto watapata mimba, utafurahi uone mtoto wako karipuliwa. Wakati huo professionalism unaijua kwamba alipaswa kupata 1, 2, 3, lakini kaenda hakupata, na hakupata kwa sababu ya precedence ulioiacha wewe mkunga uliyetangulia. Uliripua, anayesoma akakutizama umeripua, na yeye anakuja kuripua. Kwa hiyo naomba sana twende na maadili na yale tunayoongozwa katika taaluma yetu. Ndugu zangu, mahudhurio ya kliniki kwa wajawazito bado yako chini. Kwa mwaka 2015-16, asilimia 98 ya wajawazito wote walihudhuria kliniki angalau mara moja, yani katika watu wote za kitaalamu. Asilimia 98 walihudhuria kliniki mara hii moja, lakini asilimia inapungua. Kwa hiyo angalau asilimia 51 walihudhuria angalau mara nne, 98 mara moja, asilimia 51 mara nne, inapungua, ambacho ni kiwango cha chini cha mahudhurio kinachopendekezwa. Lengo ni kufikia asilimia 70 ya wanawake wajawazito kuhudhuria kliniki angalau mara nne katika kipindi cha ujauzito ifikapo mwaka 2020. Sasa tunapowafundisha siwaambie basi mhudhurie angalau mara nne. Waambieni unatakiwa uhudhurie kipindi chote kama unavyopangiwa. Lakini angalau mara nne ni kipindi kilichowekwa basi cha kudetect au kuona maoteo ya safe motherhood au maoteo ya afya ya uzazi, angalau apite mara nne, lakini vyema apite mara zote atakazopangiwa. Ndugu zangu, moja ya sababu kubwa ya kuongezeka kwa vifo akina mama vinavyotokana na uzazi, kutopatikana kwa huduma sahihi kama nilivyosema kabla na wakati wa kujifungua. Serikali inakusudia kuhakikisha kuwa asilimia 50 ya vituo vya afya nchini vinavyomilikiwa na serikali vinatoa huduma kamili ya uzazi na dharura ifikapo mwaka 2020. Hali ilivyo sasa ni asilimia 21 tu ya vituo vya afya 473 vinavyomilikiwa na serikali ndivyo vinatoa huduma ya upasuaji. Ili kufikia lengo la asilimia 50, tayari serikali imechukua hatua ya kuvifanyia ukarabati vituo vya afya 8 katika mikoa ya Mwanza, Geita, Simiyu na Mara. Aidha, vituo vya afya 145 viko katika hatua mbalimbali za ukamilishwaji ili kuweza kutoa huduma za dharura za uzazi ikiwemo upasuaji. Ni matarajio yetu kwa ifikapo mwisho wa Disemba 2017 vituo hivi vitakuwa vimekamilika na vitakuwa na chumba cha upasuaji, maabara ya damu na wodi ya wazazi. Na ndiyo sababu kubwa ya kuongezeka kwa bajeti yetu. Vile vile, serikali imeanzisha utaratibu wa kuwa na vituo vya benki ya damu kwenye ngazi ya mikoa ili visaidiane na benki za damu za kanda katika kuboresha upatikanaji wa damu salama. Tayari benki za damu zimeshaanzishwa katika mikoa 7 na katika bajeti ya mwaka 2017-18 serikali itaanzisha benki ya damu katika mikoa 5. Aidha, serikali pia imegawa magari ya kubeba wagonjwa ambulances 67 katika halmashauri za mikoa yote ya kanda ya Ziwa na Kigoma Na mikoa mingine ili kurahisisha rufaa ya wagonjwa. Tutaendelea kuhakikisha uwepo wa magari ya wagonjwa katika kila kituo cha afya. Wanasema safari ni hatua. Tumeanza hapo, tutakwenda polepole mpaka tutafikia malengo tuliyoyakusudia. Uzuri ni kwamba Mheshimiwa Rais akisema tufanye, basi tunafanya. Sasa amenituma niseme hayo na nawahakikishia tutayafanya. Zaidi, serikali inaendelea na jitihada za kuboresha zahanati ili ziweze kutoa huduma za msingi za dharura. Aidha, tutaendelea na jitihada za kuboresha vituo vya afya 150 vyengine ili viweze kutoa huduma kamili za uzazi wa dharura. Na vituo hivi, vituo 100 tumepewa na Benki ya Dunia, vituo 50 tumepewa na Canada, 40 Canada, vituo 40 tumepewa na serikali ya Canada. Basi na vituo 10 na sisi serikali tunajikongoja huko. Anasema abebwae hujikaza hajiachii. Kwa na sisi tumejikaza hapo vituo 10, lakini tutaendelea jinsi tunavyokwenda. Sasa vituo hivi tunavijenga ili viweze kutoa huduma kamili za uzazi wa dharura. Kazi ya uboreshaji huu itahusisha ujenzi wa vyumba vya upasuaji, maabara za damu na wodi za wazazi. Ndugu zangu wakunga, tayari tunashuhudia mabadiliko ya idadi ya kina mama wanaojifungua katika vituo vya kutolea huduma kutoka asilimia 51 mwaka 2010 hadi asilimia 64 mwaka 2015-16. Ili kuongeza idadi hii, kuna umuhimu wa kuandaa pia vipindi vya redio, runinga vitakavyoonyesha umuhimu wa mama mjamzito kujifungulia katika kituo cha afya na matatizo yanayoweza kujitokeza iwapo watajifungulia nyumbani. Lakini hapa nitoe rai, mbali na msaada mkubwa tunaopata kwa wanahabari, na nawaomba waendelee kutupa msaada huo, lakini Wizara ya Afya, hasa kitengo kinachoshughulikia afya ya mama na mtoto, wafanye mawasiliano na makampuni ya simu. Kwenye makampuni ya simu kuna matangazo mengi mengi utakuta yanatupwa humo. Lipa kodi yako, nunua nani ya TTCL, sijui matangazo ya aina gani. Naomba nasi tuingie kwenye mpango ule. Sasa hivi simu ziko mpaka kwa kina dada zetu kule vijijini. Ni vyema anapofungua simu yake, na hakuna anayetaka kimeo. Kila anayepata simu anataka simu iwe na WhatsApp ili aone ulimwengu unasemaje, asikie umbea wa nchini unasemaje, vyama vya siasa vinasemaje. Sasa ni vizuri tukatumia mtandao huu kuweka meseji zetu za huduma ya afya, tukawakumbusha kina mama, kina baba na vijana jinsi ya kujitunza, jinsi ya kutunza mimba, jinsi ya kujifungua salama kwa kuweka meseji zetu za afya katika mitandao. Naomba sana tujipange hivi, kwa sababu tukitegemea redio na TV, ulimwengu umebadilika. Si wengi wenye muda huo wa kukaa kwenye TV, wa kukaa kwenye redio. Mchukulie mama wa kijijini, saa 3 usiku ndio anamaliza mambo yake yote, shughuli na pirika zake. Akimaliza kachoka, ana uwezo wa kukaa kwenye TV? Lakini hata pengine anapomaliza kipindi cha afya bora uzazi bora kimeshapita kwenye TV, kwa hiyo hakioni. Ni vyema tukawawekea message hizo katika simu zao. Mtakubaliana nami kwa jitihada zote nilizozitaja hapo juu hazitozaa matunda iwapo hatutakuwa na uboreshaji wa uwajibikaji kama nilivyosema awali. Mara nyingi kumejitokeza matukio kadhaa ambayo yangeweza kuepukwa kama kungekuwa na uwajibikaji. Matukio haya ni kama vile vifo vya kizembe vya kina mama na mtoto. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali kupitia Wizara ya Afya sasa imetoa mwongozo wa kutaka kila kifo cha mama na mtoto kinachotokana na matatizo ya uzazi kijadiliwe ndani ya saa 24 katika kituo au hospitali husika kwa lengo la kubaini chimbuko la kifo hicho na kuchukua hatua stahiki, ikiwa ni pamoja na kuboresha zaidi kwa huduma zinazotolewa katika kituo husika. Huko nyuma akishakufa Mnasemeshana tu, bed namba 3 yuko wapi? Ah, bed namba 3 kesha udedi. Zile lugha zenu zile. Kuna death bed nani, bed namba 3 imeishia, anakuja daktari ana sign death certificate. Hakuna kujadili kafa kwa nini, hatujui. Wenzetu nchi zilizoendelea, akifa mjamzito aliyezalisha na inchaji wa wakati huo, mnatakiwa kutoa maelezo. Yakiwa maelezo kuna uzembe kati yake, ni mahakamani. Sasa sisi hatutaki kufika huko. Tunachotaka kufanya ni kubainisha matatizo yanayoleta vifo vya kina mama. Nesi aliyokuwepo, muuguzi aliyokuwepo, mkunga aliyekuwepo, inchaji aliyekuwepo atasema mama huyu tulimpokea akiwa na upungufu wa damu, tulijitahidi kumsaidia, tuliweka damu chupa 2, lakini bahati mbaya amejifungua bado amekufa. Au amekuja huyu mama mtoto yuko PPH kwa lugha zenu, tumejitahidi kugeuza mtoto hakugeuka, kwa hiyo wakati wa kuzaa amefariki. Mtatupa hayo maelezo na tutajua sababu za kwa nini mama amefariki au mtoto amefariki. Na hili ndugu zangu hatulifanyii mzaha. Tunataka mtoe maelezo tujue sababu za vifo hivi. Kama kuna uzembe basi mabaraza yenu yatakushughulikieni, lakini kama ni sababu za kitaalamu na ukosefu wa vifaa, serikali turekebishe upande wetu. Hivyo basi nichukue nafasi hii ni kuagizeni chama cha kitaaluma cha wakunga mkishirikiana na baraza lenu la kitaaluma la uuguzi na ukunga kuwakumbusha wanachama wenu kuhusu maadili ya taaluma yenu. Mteja anapokuja kwenye vituo vya kutolea huduma anategemea kupata huduma ya upendo na huruma. Anategemea kupewa maneno ya faraja na matumaini, sio yale tunayoyasikia muda baada ya muda. Kuna maneno ya kuudhi kidogo, wakati mwingine yanatoka. Saa nyingine mnayatoa kwa kupenda, saa nyingine mnayatoa kwa uchungu. Anakuja mzazi mkaidi, unapomwelekeza hataki, basi unakuta neno limekutoka kwa uchungu kwamba hii kazi ikiharibika lawama ziko kwangu. Lakini ndugu zangu, saa nyingine mnayatoa kwa kejeli tu. Saa nyingine mnatumika vibaya. Mke mwenza wa rafiki yako anakuja kujifungua, anakwambia chuma kinakuja huko, jina hili hapa. Kwa hiyo ukifika na wewe unawaambia wenzio, angalieni bed number 6 eh? Tena mnachomfanyia mnajua wenyewe huko. Yapo. Mnajua wenyewe. Kwa nini kazaa na mume wa rafiki yangu? Lakini hamumhukumu rafiki aliyokwenda kuzaa na huyo. Mnakuja kumhukumu mama anajifungua, kwa nini kazaa na mume wa rafiki yako? Sasa naomba yale tuseme hayako kwenye taaluma yetu na tuyaweke nyuma kichogoni. Nilitegemea makofi mengi ya. Ndugu zangu, ni jambo la kushangaza na kusikitisha kuona mkunga, tena mwanamke ambaye naye ameshakuwa mama au ameshajifungua kabla, anatoa kauli chafu kwa mama mjamzito. Uchungu tunaujua, ingawa kila mtu na wake, lakini maumivu ni yale yale, mengine mazito zaidi. Lakini mimi nimeshashuhudia, unakwenda kujifungua wewe usiyejua mambo ya kuzaa na ukunga, unajitahidi kweli, hamna kupiga kelele, ndiyo unakufa na mito yako, unabana mpaka Mungu analeta kiumbe duniani. Sasa mkute mkunga na yeye yupo huko huko, mmeenda kujifungua pamoja, chagizo zake, kelele zake, utafikiri sio yeye. Anawaambia wenziwe nyamaza, si umetaka mwenyewe, utafikiri sio yeye. Kwa hiyo uchungu tunaujua wote jamani. Unavyoumia wewe, anaumia binadamu mwingine. Unavyotaka wewe ufanyiwe wakati ule, na wewe ukiwa kazini mfanyie binadamu mwingine. Kwa hiyo ndugu zangu, itoshe kusema kwamba Tuwajibike vyema, tuhudumie ndugu zetu. Sote ni Watanzania na Tanzania inataka watoto bora, inataka kina mama wenye afya ili tujenge taifa letu. Kwa hiyo tuhudumiane, tujenge taifa letu. Alisema yule mwimbaji hapa kwamba wakunga mnafanya kazi ya Mungu. Hakuna kazi takatifu kama kupokea mtoto mpya anayekuja duniani. Ni kazi takatifu. Uhai wake yule, ile anatupa tu jicho duniani, unakutegemea mkunga. Sasa fikiria, unapoifanya kazi ile kwa uweledi na uadilifu, Mungu anakujali kiasi gani? Mungu atakulipa kiasi gani? Na unapofanya uzembe, kiumbe kile kinachokuja duniani kikaondoka kwa uzembe wako, Mungu anakulaani kiasi gani? Kwa hiyo ndugu zangu, mna kazi kubwa kwa dunia na kwa Mungu. Naomba tuipokee kama kazi yetu tuliyeichagua, na kwamba Mungu alitupanga sisi kupokea wapya wanaokuja duniani. Tujitahidini kufanya hiyo kazi vizuri. Lakini baada ya kusema nanyi wakunga hapa, niongee pia na viongozi wa serikali katika ngazi za mikoa na wilaya kwamba wakunga wetu wanapokosea, tumesema hapa kwanza kuna kujaza fomu na fomu itajadiliwa, lakini pili kuna mabaraza yao ya wakunga. Naomba kesi zao zipelekwe kwenye mabaraza ya wakunga, wajadiliane huko na watajua wenyewe adhabu za kupeana huko, ikibidi hata kufuta leseni ya mkunga. Lakini ikiwa kosa lako ulilofanya ni la jinai, utakumbana na sheria mahakamani. Hiyo haitakusaidia. Kama umefanya jinai, kama nilivyosema, umeletewa mke wa rafiki yako, mke mwenzo wa rafiki yako, na ukafanya vituko makusudi, yule mama akapoteza uhai na mtoto au mama peke yake, utakumbana na sheria za nchi. Lakini kwa kesi za profession, naomba mabaraza yashughulikie kesi za profession na adhabu zao wanazokuwa wamejipangia. Ndugu zangu, nimeelezwa na nafahamu kwamba kuna changamoto nyingi zinazowakabili katika utekelezaji wa kazi zenu. Naelewa kuwa wengi mnafanya kazi katika mazingira magumu na hulazimika kuhudumia idadi kubwa ya wagonjwa kutokana na upungufu mkubwa wa wakunga kwenye hospitali na vituo vya kutolea huduma. Aidha, nafahamu pia kuwa mnakabiliwa na changamoto ya upungufu wa vifaa tiba na dawa muhimu, mambo ambayo mwaka huu tumeanza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo changamoto hii kidogo itaanza kupoa poa. Lakini hata changamoto ya wauguzi, mmemsikia Rais juzi ametangaza ajira 52,000, na katika hizo kuna wauguzi na wakunga. Lakini pia ametangaza ajira kadhaa za madaktari. Kwa hiyo hilo nalo tunaifahamu na kwamba serikali imeanza kuifanyia kazi. Lakini mbali na changamoto hizi, najua pia bado mna kilio cha muda mrefu cha maslahi yenu. Na msanii wetu hapa amesema waangalieni kwa jicho la huruma kwenye maslahi yao. Sasa hili nalo napenda kuwataarifu kwamba serikali haijawasahau, na tunajua kwamba wengi huwa mna matatizo ya kuumwa migongo kwa ajili ya kusimama muda mrefu. Hivyo niwaambie kuwa tutajitahidi kuboresha maslahi yenu kadri bajeti itakavyoturuhusu. Tutajitahidi sana. Tunajua umuhimu wenu, tunajua kazi mnayoifanya. Lakini hasa pale midwifery itakaposimama kuwa profession peke yake. Kuhusu changamoto ya vitendea kazi, tumeendelea kuongeza kiwango cha bajeti kama nilivyosema mwanzo, ili kuondosha changamoto hii ya upatikanaji wa dawa. Vivyo hivyo vifaa tiba na vitendanishi katika bohari ya madawa tumeongeza pesa ili kusitokee upungufu wa dawa.
Kwa mujibu wa takwimu zilizokusanywa kutoka katika mikoa na halmashauri mbalimbali nchini, hali ya upatikanaji wa dawa kwenye vituo inakadiriwa kuwa wastani 83 kufikia mwishoni mwa Machi 2017. Nikiri tulikuwa na changamoto huko nyuma na kuna kipindi tulikuwa na changamoto hasa, lakini ilikuwa ni kipindi cha kujipanga tunakwendaje. Navyozungumza leo, 83% ya dawa zinazohitajika zinapatikana katika maeneo mbalimbali nchini. Aidha, tatizo la uhaba wa watumishi linashughulikiwa ikiwa ni pamoja na kufikia malengo ya mpango maalumu wa afya ya msingi, yaani MAM, ambao ulikusudia kufikia idadi ya watumishi wa afya wasiopungua 10,000 kwa mwaka ifikapo mwaka 2017. Wahitimu wa mwaka 2016 walikuwa ni 12,000 na ajira zitatolewa pindi urekebishaji wa changamoto zilizojitokeza, wafanyakazi hewa, vyeti feki. Tumelimaliza, tunajipanga sasa kutoa ajira mpya. Kwa ile tageti yetu ya 10,000 katika mwaka uliopita tutaikamilisha mwaka huu. Na nilisema kwamba tumetoa ruhusa kuajiri madaktari na kwamba madaktari 258 wataajiriwa mwaka huu. Vile vile tunaendelea kushughulikia tatizo la upatikanaji wa nyumba za kuishi watumishi kama mlivyosema, hasa sehemu za vijijini. Ni vyema kwa halmashauri zote nchini, narudia, ni vyema kwa halmashauri zote nchini na serikali kuu tutasimamia hili, kuhakikisha kuwa vituo vyote vya kutolea huduma za afya zinakuwa na nyumba za kuishi kwa ajili ya watumishi, lakini kipaumbele kiwe kwa wakunga, kwa vile ndio wanaotoa huduma, kwa vile wakunga ndio wanaotoa huduma usiku na mchana. Uchungu hausemi unakuja saa 8 mchana, saa 5 asubuhi. Unaweza kwa kushika saa 5 usiku, 7 usiku tayari unataka huduma, mtoto apokelewe. Kwa hiyo ni vizuri halmashauri zote zikahakikisha zinaweka nyumba za wakunga karibu na vituo vya afya. Lakini pili, niunge mkono lile ubunifu uliofanywa na chama cha wakunga cha kuwahamasisha wakunga wastaafu kuwa na vituo vyao. Hii itasaidia sana kupunguza kina mama kufuata huduma mbali, kwa sababu mkunga mstaafu atakuwa karibu na maeneo, katika maeneo ya jamii. Ila nitoe angalizo kwamba wakunga hawa wastaafu wasimamiwe kwa karibu zaidi. Sina wasiwasi na utaalamu wao, lakini wapatiwe vitendea kazi na wasimamiwe kwa karibu zaidi eneo wanalofanyia kazi yao. Kwa hiyo pamoja na kuunga mkono kuwahamasisha wakunga wastaafu, na wengi hapa mtakuwa wastaafu kesho kutwa, kwa sababu ukitoka kwenye ajira hii utakuwa una ajira yako binafsi. Zamani haikuwa hivyo, lakini sasa utakuwa na ajira yako binafsi. Kama serikalini kwa ukipata 900,000, ukijiajiri mwenyewe utaangukia basi hata 450,000, kwa sababu utakao wazalisha nao utapata chochote. Lakini pengine wakivuna huko mavuno na wewe unaletewa mpunga wa eneo lile. Kwa hiyo ni taaluma ambayo itakufaa mpaka umalize maisha yako au mpaka umalizikiwe nguvu ya kufanya kazi hiyo. Nilikuwa nasema kwamba ili kulipatia umuhimu stahiki suala la afya ya mama na mtoto, naomba pia niwaelekeze wakuu wa mikoa na wilaya na wengine wako hapa kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa malengo yanayohusiana na utoaji wa huduma za afya ya mama na mtoto kwa uzito ule ule waliouelekeza kwenye kushughulikia matatizo ya upatikanaji wa madawati na madarasa katika sekta ya elimu. Kwa hiyo katika sekta ya elimu ni wapongeze wakuu wa wilaya na mikoa, mmefanya vizuri sana na mnaendelea kufanya hasa katika ujenzi wa madarasa, lakini uzito ule ule upelekwe kwenye sekta ya afya kuangalia afya ya mama na mtoto. Nizungumzie pia ombi la kulipia mafunzo ya ukunga kama lilivyoletwa hapa na rais wenu, na niseme kwamba tunalichukua na tutaangalia Jinsi utakavyoweza kulitekeleza. Kwa upande mwingine, niongee pia na niziase familia na jamii kwa ujumla kutambua kwamba wao ndio wamiliki wa huduma hizo za afya katika vituo vilivyoko maeneoni kwao. Hivyo ni muhimu kushiriki katika kuziboresha na kushirikiana na watoa huduma wa vituo hivyo ili kupata huduma endelevu. Ndugu zangu wakunga, nimeelezwa pia kwa leo hii kuna wakunga ambao nitawatunuku vyeti kutokana na kufanya kazi kwa ufanisi katika sehemu zao za kazi. Hilo ni jambo jema, maana ni kweli kuna wakunga wengi wanaofanya kazi zao kwa upendo, uadilifu na uwajibikaji, lakini mara nyingi hatuwasikii na wala hatuwatambui. Ningependa kuiagiza wizara na halmashauri kuangalia namna ya kutambua wakunga bora kila mwaka na katika ngazi za kila mwaka na katika ngazi za halmashauri na mikoa yote ili kuwapa motisha wale wote wanaofanya kazi vizuri. Kumtambua mfanyakazi sio lazima, kumtambua mfanyakazi bora sio lazima mara zote kuwe na gharama. Kuna namna nyingine nzuri za kuwatambua wafanyakazi wa aina hiyo. Naomba tuanze utamaduni huo. Nikihitimisha hotuba yangu, ndugu zangu, ninapenda kuchukua fursa hii kwa mara nyingine kuwashukuru wale wote walioshiriki katika kuandaa maadhimisho ya siku hii muhimu ya mkunga duniani. Shukrani za pekee kwa uongozi wa mkoa wa Dodoma kwa kukubali kuwa mwenyeji na kushiriki kikamilifu katika matayarisho ya maadhimisho haya na maandalizi yote yaliyohitajika. Vile vile nitumie fursa hii kuwashukuru wadau wote wa maendeleo wa ndani na nje ya nchi, na hapa ni washukuru UN.